Immediate one, we are coming for you, Ruto. Hatutaki kujua hatutakuwa uko wapi. State House, tayarisha hiyo chakula na uweke mpaka chumvi. Na alafu kitu ingine, wale watoto wenye wamekufia pale hivyo Quickmart, au hawakuwa wezi, haiwezi kuwa walikuwa wezi. Hizo mili zote zenye zimekuwa hapo 60 bodies zenye zimekuwa pale, watoto wenye wamegenya pale. Mimi nasema ni wakati wenye mbulu zilikuwa zimezimwa, ni wakati mbulu zilikuwa zimezimwa na mneti, ndio wase waligenyeshwa. Hiyo gedha ndio watu waligenyeshwa. Because mimi nikikumbuka vizuri, nikiwa town, Life Bullet ndio zilianza, kulianza Life Bullet. Hapo ndio watu walianza kukula mahindi wase. Hata tubongeni tu kweli, hapo ndio mahindi ilianza kukuliwa. Hata watu wenye wanakumbuka life nilitoka saa ngapi, ndio hizo Life Bullet. Ndio hao watu waliokotwa wakapelekwa pale kwa Quickmart. Hakuna haja tuseme ati Quickmart ni watu walikuwa wagondi pale. Hao si watu walikuwa wameenda kuchai. Wale ni watoto wenye waliuliwa wakiwa kwa maandamano, wakiwa wanaenda State House. Hao ndio waligenyeshwa. Na tunaongea ukweli, hakuna haja tudanganyane. Na alafu hapo hivyo kwa magunzi wenye walienda kuchai kwa mashopi za wenyewe, wenye walienda kuchai kwa mashopi za wenyewe, ilikuwa ni magavana wakiwa na huyu nani, huyu gavana ndio walitumana na kina Kimani Ichung'wah. Hizo ndio reality zenye tunajua, akina Kimani Ichung'wah ndio walilipana hizi pesa. Hakuna haja tudanganye. Hizo muku tu ndio zilikuwa zinatembea nyuma ya hema, hizo kichela, hao watu ndio walikuwa wanapatiana. Na mimi nasema kwanza, huyo Kimani Ichung'wah watu wangepata chance kwake kungechomwa, kwake nari, kwake kungekuwa kuna wakanari, hatungekuwa tunapimana na hiyo design. Yeye anatupima ngapi hivi akisema sijui nini, na watu wenyewe wanasema Gachagua ndio alitusponsor. Hakuna penye Gachagua alitoa kichela. Gachagua kutoa kichela akatupe. Gachagua alikuwa kwake nyumbani, alikuwa amemedi kwake. Sisi vijana ni maisha imeteza ndio inafanya tunatokea kwa street. Na kijana akiwa njaa unapatiwa roabe, atuende ukapole vitu za wenyewe, ukachai vitu za wenyewe, haufanyi venye inafaa. Unafanya ujinga sana. Kawa ni kijana, fikiria kwanza huyo msee mwenye unaenda kupora. Jifikirie sana huyo msee mwenye unaenda kupora kwa shop yake. Alikuwa ameandika wase wangapi kwa hiyo mboka? Hiyo mboka yenye umeenda kuchai, alikuwa ameandika wase wangapi hapo? Fikiria kwanza ukienda kupora hiyo kitu. Wewe umepatiwa tenga moja, hiyo tenga moja yenye umepatiwa utaikula siku jamo tu, na kuenda kuharibu ile shop. Kuna msee alikuwa ameandikwa pale, alikuwa anakula. Kuna familia yake ilikuwa pale, ilikuwa inajali about yeye. Kwa hiyo mboka bado unaweza pata kuna msee alikuwa ameandika wasembwegze. Kwa hao wasembwegze saizi wako makejani, wamemedi juana mboka. Sasa hata hao wataingia kwa street waanze kuchai. Ugondi utakuwa mwingi sana. Ugondi itaenda kuwa mwingi. Na ni nyinyi gava tu. Tuna claim kutoka kwenyu gava. Nyinyi ndio mnafanya ugondi iende ikuwe mob. Nyinyi ndio mnataka kuleta ugondi sana. Na tunasema kaa vijana, itakuwa slogan itakuwa ni moja tu. Itakuwa jamo. Itakuwa tu ni jamo peke yake. Slogan itakuwa ni jamo, Ruto azege. Hatutakuwa tukimnaku. Itakuwa tu one term, siku jamo tu, uzege kuzega. Hatutakuwa tukikunaku. Ruto, unasikia? Hatutakuwa tukikunaku kama Gen Z. Sisi kitu yenye iko, umeshatumia vijana venye unataka kuwatumia tu. Umeshawa roll tu, unawazungusha tu kama taya, Ama kama senke tu venye usonga. Unatusongesha kaa senke tu. Lakini tunakuambia hata sisi tutakupeleka mbio kaa senke. Tulikuambia itakuwa ni mapanga le na imekuwa mapanga le. Umeona venye tumefanya mapolisi. Tulikuwa tunawapiga kuwapiga, kuwavaa. Tulikuwa tunawavaa, hatukuwa tunawanauo. Hatutaka kuna watu wako kwa uniform, walikuwa kwa gwandare, hatukunauo. Sisi tulianza kuwavaa. Wewe uliona venye tumewavaa, ilikuwa madimanga kutembea kutembea. Na tulisema ukileta ikuwe ni mapanga le, itakuwa mapanga le. Hatutaki kutambua sisi, hatutanaku hizo tabia. Itakuwa uzege ukizeganga. Tunakugodha ukiendanga kuendanga. Ukiendanga sigoi. Sikiza ripoti ya raia venye wanakuambia. Kama utaendelea kusikiza raia, sisi tunataka change. Tunataka change kutoka kwa hizi gava. Na vitu zenye tunataka most zifanyike ni hao ma woman rep wanakula vitu pesa zetu za bure, waondolewe. Na sitting allowance ziondolewe. Hizi marupurupu sijui mnapatanga za nini ziondolewe. Sisi kama Gen Z, hizo ndio vitu zenye tunataka. Tunataka good citizenship. Watu wenye wako nini Mandera wakuli Keroma, na pesa zetu tunaona zinaenda kupatiana kwa maharambe, maushuru. Si wapeleke hizo Keroma. Watoto wanasomea chini ya miti, wayuko kwa madaro, wayuko kwa daro, lakini bado tuko na gava iko juu ya marodi, inapingana tu na opposition. Wanapingana na opposition venye wanafanya. Opposition wako mboka yao, na nyinyi mnafaa mkuwe mboka yenu, mna deliver venye inafaa, lakini hamtaki kudeliver, mko juu ya mandai tu, juu ya mamoti tu. Hizo ndio vitu zenye mnafikiria.
Na kuchukua vijana wakiwa kwa masenke wakuja wapige watu kwa mabusiness zao. Hizo ndio vitu zenye mumeweka. Lakini nawaambia this round hii yenye tunarudi, hii yenye tunarudi hatuogopi. Murkomen, ulisema watu wa shoot and kill. Eh? Wako wanagenyesha vijana venye itakuwa ni sawa, wachana tugenyeshwe. Si tulikuambia tuko ready, hata sanduku zetu tunabeba, tutabeba sanduku zetu na tuziweke town. We are ready to die. Unasikia Murkomen venye ulisema shoot and kill, tukule mahindi kabisa, hatustuki kukula hizo mahindi, lakini na wewe tusikuguze, tusikuguze ka vijana, ka vijana tusikuguze. Chunga kwako, tusianze kukuvaa. Unajua place yako, tunajua kwote, tutakutrace. Tunajua kutrace msee, watu tunajua kutrace hiyo na ngozi yako, tutajaza mambo zako zote, details zako zote tutazitoa. Murkomen, tabia yote yenye umeishi kufanya tutaziondoa, tutazitoa. Labda venye umeishi kuwa hata na side chick pahali tutatoa. Mpango wa kando venye umeishi kuwa nazo pahali, labda umekuwa ukicheat mama, umekuwa ukicheat mama wako, tutazitoa zote. Na sisi hata tunaweza tamani hata wewe ndio uende futi 6, by the way. Uende futi 6. Nyinyi mnakula ganji zetu bure, mnakula mkuchu zetu bure, hakuna kitu yenye mnatusaidia nazo. Instead hizo mkuchu tuone zinasaidia mtoi yako Marsabit, Isiolo, Murang'a, Nyeri, wapi, hatuoni zikisaidia. You are not delivering what the Kenyans want. Kenya wanataka mdeliver. Nyinyi ni kumanga na hizo tumbo zenyu, lakini sisi tunaendelea kukaa Kindale, sisi tunaendelea kukaa tu Kindale na hakuna kitu yoyote tunaona ya maana, lakini tunawaambia one time itafika, na tunawaambia ni after after. Hatutaki kusema ati mtamalizia, hamtamalizia. Mimi hata siwezi tamani mumalizie, na hiyo State House tunafika, hiyo State House tutafika mpaka Ruto uje utazega. Na nilikwambia ile swimming pool iko pale hivyo kwa kona, uniwekee vizuri, hiyo ni yangu, nakuja kuogelea tukiwa na Shalin pale. Hatuna kuo sisi tutakuwa tukinako story nyingine. Ruto ni uzege Sugoi, hiyo barabara ya Nakuru Road ndio unajua unazega nayo, hataongea story zingine. Ruto delivering, ulishindwa kutudelivia venye tunataka. Vijana huku wanafungiwa makeja juu wana mboka, vijana wengi wana mboka, wanafungiwa makeja. Senke yenye amechukua, ameichukua saizi, ameichukua na loan hiyo senke, baadaye inakuja inabebwa juu ameenda kuimalizia kuilipa, sasa mnaanza kuibeba. Wachaneni, tunaongea, hiyo ndio kitu yenye mnafanya. Endeleeni na muendelee kabisa, lakini tunasema after Harambee after. Hiyo ndio slogan yenye Gen Z tuko nayo, na tunasema Ruto must, ni lazima uzege. Hakuna story nyingine tutakuwa tukiongea story zako. After Ruto uzege, au malizi hii mwaka ingine umalo, hakuna ati kumalo, itakuwa kufinish kumalo ukiendanga. Hakuna story nyingine tunabonga na wewe. Ruto uzege, na naitwa Kagikuyu Ngodha tena siku zote.
Yes, kwa majina ni hawa. Najua kuna wengi walikuwa wameshangaa na huu kijana after kifo Albert Ojwang kumeendaje, amepotea. Niko hapa tena kuchanua wananchi, kuchanua maGen Z kuhusu hii serikali bandia. Tumeona leo Murkomen, CS wa Interior, ameongea takataka na kuongea umafi sana. Akasema ati mwananchi yoyote mwenye atakaribia police station apigwe risasi. Kazi ya mapolisi ni kuleta usalama Kenya na kulinda wananchi, sio utakataka yenye Murkomen alisimama mbele ya TV na kutuambia. Murkomen ni mtu mkubwa, lakini alikuwa na reason kama kuku. Kwa nini nasema hivi? Kazi ya kiongozi ni kusema maneno ambayo itajenga nchi, kusema maneno ambayo itasaidia wananchi, itasaidia vijana, itasaidia maGen Z. Yeye na hiyo akili yake ndogo alikuwa anasema watu wakikaribia police station wapigwe malisasi. Hiyo inamaanisha hadi hapa nje mtu yote akiwa na kesi mbaya ataogopa kwenda kwa polisi. Kwa sababu gani? Wewe ukienda kwa polisi wamepewa orders, mkaribia hapo mnapigwa malisasi. So hata ukiwa na kesi ati umeibiwa kuku utakuwa unaogopa kwenda kwa polisi, kwa sababu Murkomen na akili yake ndogo kama ya panya alishapeana orders, ukikaribia police station upigwe malisasi. Sisi hiyo maneno ya police station sisi hatutambui. Tumeona viongozi mmeshindwa na uongozi bora. Kazi yenu ni kusimama mbele ya TV na kutapika ujinga, kuharibu wananchi, kupiga siasa ya ukabila na kututenganisha. MaGen Z tuendelee kusimama strong, wamama pia. Wazee siwezi waongelelea juu kwa sababu najua ndo wanasupport hii serikali. Kwa hivyo wamama na vijana Tusimame kabisa, tusitishwe. Naona Murkomen bado ameongea vibaya, lakini hiyo tusahau. Hizo ni vitisho baridi na ni vitisho ndogo ndogo. Kama venye tulimake promise utakuja kukula lunch State House, bado hatujafaulu. Kuna round 2 inakuja, round 2 pending, lunch pending. Tutakula hapo lunch State House na supper pia, even though kama supper tutakula binguni, but bado tutakuwa tuko area. So Murkomen, ujitayarishe na wakora wenzako. Hatutakuwa na viongozi ambao kazi yao ni kutishia wananchi kila siku, kila saa. Sahii najua tulienda maandamano, sahii kenye tunangojea ni plan B, plan chafu ya serikali. Wakishaona sura yako kwa media, wanaenda sasa wanapanga njama venye watakuabduct, watatuma DC na wamatume goons. Raundi mujaribu. Sahii mi kenye nilijuanga Kenya kunanga security, wakati Alshababu waliingia Kenya na wakafaulu kutoka na wakushikwa, na tuko na CS Murkomen. Murkomen badala aongee na mapolisi na ma DCI venye Alshababu watashikwa wakikuja Kenya, yeye ako hapa Kenya ana threaten wananchi, ana threaten majenzi, na bado hapo huko nyuma nyuma alikuwa anatusi majenzi, anasema ati ni wavuta bangi. Murkomen, wewe ndio unavuta bangi. Mukiniangalia macho yangu ni safi, situmiangi drugs. Na ndio ukiangalia niko na miaka mingi but bado nakaa niko miaka ya 12 kwa sababu hizo takataka situmii na ninaongea nikiwa sober. Kwa hivyo Murkomen, wewe kura 2027 hatukupatii kama kawaida. Uongozi imekushinda mkiwa na ndugu yako Kasongo. Niliona leo ukisema venye ulisema polisi wapige watu malisasi, ukasema ati orders imetoka above. Tunajua ni ndugu yako Kasongo Kaongo. Kasongo, hatuku manage kukula lunch State House, bado hatujamalizana na wewe. We are coming for you. Na hiyo lunch ni promise, lazima tukule lunch kwa sababu ni pesa yetu ndio imekuweka hapo. Pesa yetu ndio inafanya unavaa vizuri, unapanda magari na bado unamea kiburi, mkitusitusi wananchi. Kwa hivyo hii uongozi ya utakataka tuitambui. Mimi kama kawaida sijai support hii serikali, niko na msimamo wangu mpaka saa hii. Hata kama wataniua, najua kuna vijana wengine wenye wako na akili yangu, akili kama yangu na wenye ni smart kama mimi, bado watakuja. Majenzi tusitishwe, timetable endeleeni kutoa, tujipange, watu wapige luku wakienda maandamano. Hata kama muta record, mumeongea na watu wa Citizen, maclips zisikuwe zinachukuliwa tukiwa maandamano. Tuko na simu zetu mpaka Kaduda, tutachukua mpaka audio kwa redio. Kwa hivyo Murkomen, sisi hatutishwi. Hii uongozi ni chafu, hii uongozi ni ya takataka na ni ya kuua watu. Wakenya tusimame pamoja, tupeleke wa manyangarika nyumbani. Hii serikali deserve kupewa second chance. Kasongo, kama kawaida, we ni one term, hata si one term, half term.